Mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini.
Haya, tunashukuru kwa sababu ya vipindi hizo ambazo zimepita, na ninaambiwa kuwa mahali popote tutakuwa next Sabbath, mahali popote tutakuwa next Sabbath, familia ya ndugu yetu Michael ndio italeta uimbaji kabla ya mhubiri hajasimama. Hivyo ndio niliambiwa tangaza hivyo,
Amina. Amina.
asije kusema hakuambii.
Hakuambiwa.
Sasa yeye na familia yake wajipange huko nyumbani.
Amina. Nyumbani.
Bora sisi next Sabbath mahali tutakuwa kabla ya mhubiri hajasimama, familia ya Michael isimame ifanye nini? Ni wangapi pamoja nami tunamkaribisha mhubiri wa siku ya leo? Haya, hiyo mikono inaashiria kuwa mtumishi imekaribishwa kwa ajili ya kuleta neno la Mungu mbele ya wana wa Mungu. Asante. Na hizi mitambo naona
Asante. Haya, nafikiri mitambo iko sawa. Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Namshukuru Mungu mchana wa leo kwa ajili ya kutupa idhini ya kuingia katika nyumba yake, yamkini tuweze kujifundisha mahusia na mapenzi yake. Na kwa sababu kuna wageni ambao wanaweza kuwa wanijui, naitwa mtumishi Waweru ama Paulo. Ndilo jina langu ukipenda kunitambua kwa njia hiyo. Kwa sababu ni kipindi cha kuweza kujifundisha ama ni sermon, tutakuwa wenye kuingia katika Biblia tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu anaweza zungumza nasi mchana wa leo, maana tumekuja hapa kwa kusudi hilo. Hiyo ndio lengo yetu, kuweza kuwa na kusanyo hili, na kwa sababu ya hiyo wacha tuweze kuwa wenye kuomba ili tuone jinsi ambavyo tutaweza kupita pita katika Biblia sawia na jinsi ambavyo Mungu atatuongoza, maana kuna mapenzi yake ambayo ni tofauti na yetu. Mfalme wa amani, masaa mengine wa hisani tunakushirikisha katika kongamano hili ili uweze kujidhihirisha na kujionyesha, na ili baada ya haya wote tuweze kuwa na nia moja na mawazo mamoja, Ya kuwa tumeweza kutayarisha kwa ajili ya kuja kwako. Tusamehe dhambi zetu, ni kwa imani katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Mchana wa leo watoto wa Mungu, sitanena jambo ambalo ni ngumu, nitanena jambo ambalo litaweza kumfit kila mtu, lakini kuna wale ambao nitakuwa ninawalenga sana. Kuna wale ambao nitakuwa ninawalenga sana nikiwa mmoja wao, wenzetu ambao waliweza kupata nafasi ya kubatizwa pale makambi. Hao ndio ningependa kuweza kuzungumza nao sana sana, maana baada ya kubatizwa kuna mambo mengi ambayo Mkristo anakumbana nayo, na mambo hayo inaweza kuwa matatanishi kwake, na hivyo yatupasa wale ambao walipata ubatizo na hata wale ambao wanajiandaa pia kwa ajili ya ubatizo, Mungu anaweza wasaidia kwa njia gani ili vita hivi waweze kuona ushindi. Na kwa hivyo ninaposema hivyo nimeweka kwa njia hiyo, najua utashinda sasa hii mambo ya ubatizo nayo ni gani. Acha tuiongee tu, maana hata kama ni rahisi, neno la Mungu hata kama ni rahisi bado linakuanga na uzito wake. Likiangaliwa kwa ndani linakuanga na uzito wake. Na itakuwa ni vyema. Labda wengi wetu ambao tulibatizwa hapo awali, huenda pia nasi tutaweza pata jambo moja ama mbili ambayo pia nayo itakuwa ya faida kwetu sisi, kulingana na jinsi ambavyo Mungu atasaidia. Katika Biblia swala hili la ubatizo liko na uzito sana. Ni kipengele, it's one of the doctrines ambayo iko na uzito katika mambo ambayo ni Mungu, na iko na malengo na iko na madhumuni ambayo ni makubwa, na kama utaweza kuelewa jinsi ambavyo inafaa kidogo, utakuwa mwenye kuwa na, utakuwa katika hali ambayo ni ya kutoelewa wokovu kwa njia ambayo inafaa, na mwisho uweze kupoteza ama kupoteza uzima ama nafsi yako. Na hivyo nataka tuweze kuona jambo hili kwa Biblia kwa undani, kadri na namna ambavyo huanga tunasoma, ijapokuwa wengi wanajua sehemu ambazo tunapita, lakini wacha tu tuweze kuzirudia, huenda zitasaidia. Na hivyo katika kitabu ambacho ni cha Warumi, katika kitabu ambacho ni cha Warumi kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo ameweza kuyazungumzia pale, na hii ni mfano mmoja ambao anapeana, ni mfano mmoja ambao anapeana hapa, na mfano huu anaulinganisha na masuala ambayo ni ubatizo. Sijui mfano huu unaweza linganishwaje katika mambo ambayo ni ubatizo. Wacha tuweze kuona Biblia inasemaje hapa, maana itabidi tu niende kwa points moja moja hivyo tukikimbia, ili muda usije ukawa mchache kwetu. Katika kitabu cha Warumi 7, katika kitabu ambacho ni cha Warumi 7 kuna jambo la dharura liko pale. Sijui nani alikuwa anasoma. Uko, asante. Sawa. Warumi 7:1.
7:1 inasema, ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria,
Ndio. Ndugu zangu, nasema na hao wajuao sheria. Soma.
ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai
Ati torati inatawala mtu wakati ako nini?
hai.
Soma.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume,
Sasa nataka uweze kushika hiyo statement, maana ni ya muhimu sana. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na nini?
na sheria
Amefungwa na sheria. Soma.
kwa huyo mume wakati anapokuwa yu hai.
Kwa huyo mume wakati wote ambao uko hai amefungwa na sheria, ndio.
Bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Lakini wakati wote ambao mume atafika mahali ambapo aweze kuaga ama kupumzika, Biblia inasema kwamba huyo mwanamke amefunguliwa, ako na idhini, hapo inatosha.
Amefunguliwa.
Ako na idhini ya kuwa na hali ambayo ni ya kupata mume mwingine, amepata ruhusa hiyo ambayo ni ya kufunguliwa. Na kwa hivyo katika Biblia sasa jambo hili tunaweza liletaje, linahusianaje katika mambo ambayo ni ya kiroho ama katika masuala ambayo ni ubatizo? Point hii ambayo Paulo anataka kuiaddress hapa inaingianaje, zinawianaje? Maana tunapaswa kuweza kuiona pale katika ubatizo. Jambo la kwanza, wacha tupate andiko lingine liko hapa katika Warumi 6. Warumi 6, hebu soma katika Warumi 6 mstari wake ni wa 4. Warumi 6 mstari wake ni wa 4, anasema
1:4 inasema, 6:4 inasema, basi tukizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
naam, ndio, basi tukizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
katika mauti yake, Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Asante. Na kwa hivyo Biblia inafananisha ubatizo ni kama mtu ambaye ni mfu ama kuzikwa, si ndio? Ndio, shika hiyo point. Ubatizo ni kwa mtu ambaye amekufa, ni kwa mtu ambaye amekufa peke yake.
Amekufa
Huyo peke yake ndo anapaswa ubatizo. Na ndiposa Paulo anatuambia kwamba tulizikwa pamoja naye kwa njia ambayo ni ubatizo. Lengo ama jambo ambalo tunaliona pale ni kwamba lazima kuweze kuwa na maua, lazima kuweze kuwa na kifo kwa mtu ambaye ataitanishwa ama ataweza kuwa na uhusiano na Kristo. Sasa tukirudi katika Warumi 7 ili uweze sasa kunielewa, Biblia inasema ya kwamba mwanamume ama mwanamke wakati mmoja wapo hai anakuanga amefungwa na nini?
na sheria.
Anakuanga amefungwa na sheria. Kile ambacho kitaweza kumfungua ni ikiwa mmoja wao ataweza kuwa na hali ambayo ni ya kufa. Kwa kifupi, Mungu anatuambia kwamba katika dunia hii hakuna jinsi ambavyo tutaitanishwa naye, maana pia na sisi lazima tuweze kufa ili sasa tuweze kushikanishwa na Bwana wetu ambaye ni Kristo. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuwa na hali ya uhusiano na yeye, maana anatuambia kwamba yeye ni mume wetu. Hakuna jinsi ambavyo tutaitanishwa na yeye ikiwa bado hatujakuwa wenye kufa. Na ndiposa Paulo anataka kuweza kuleta swala hili ambalo ni la ndoa, anataka kuliwiana na mambo ambayo ni ubatizo. Maana wengi wetu bado tukijiona hapa hatujakufa, we are not yet dead, meaning we are not yet, hatujaweza kupatanishwa na nani? Na Kristo, maana hatujakufa. Hiyo ndio sheria, that is the law. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza ignore, hakuna jinsi ambavyo tunaweza iepuka kwa vyovyote vile. It is not ati tupite njia ambayo ni ya kando tujite. Sasa hiyo ndio maana saa zingine wokovu unakuanga serious in that instance. You must die. Lazima uweze kufa ili iweze kufunganishwa. Maana siku zote ambapo hautaikufa wewe na Kristo hamtakuwa na hali ambayo ni ya kupatana. Ndiposa Biblia inasema huyu ambaye ako na mume ama ako na mume unless akufe hajafunguliwa. Wengi wetu bado in as much as bado katika maisha yetu tunapata kuna mambo fulani ambayo hatujaweza kuyasahihisha. Hata kama tunamtumikia Kristo bado unapata ya kwamba hatujapatana, because hiyo ndio method, hiyo ndio pattern ambayo tunapewa pale na Biblia. Sasa wacha tuweze kusafiri safiri tuweze kuona ni mbinu gani ambayo Mkristo anaweza kuwa na hali ambayo ni ya kufa ili uweze kuwa na hali ambayo ni ya kupatana na Kristo, ama aweze kuingia katika ndoa hiyo ambayo Kristo anaitia watoto wake. Jambo la kwanza, katika kitabu kimoja, ili mtu aweze kubatizwa, nini kinahitajika katika maisha yake? What is the necessity ambayo is required ili mtu aweze kuwa na hali ambayo ni ya kubatizwa? Hebu nipe kitabu kinaitwa Mathayo 28. Tutasafiri tu kwa njia hiyo. Nilisema kuna wale ambao tunahubiri nao sana, lakini sawa, huenda pia nani mtapata kitu kidogo hapo. Mathayo 28 mstari wake ni wa 19. Kuna mambo fulani ambayo tutaorodhesha jinsi ambavyo Mungu atatusaidia, maana ni hivyo. Inasema kila, kumbuka tunajiuliza swali, huyu ambaye atabatizwa ili aweze kubatizwa, maana huenda tulibatizwa pasina jua, na sasa lazima tuweze tena kujirudi ama kujiita mkutano ili tusiwe tulifanya kwa sababu ya watu kufanya.
Nasema hivi:
Hebu soma hiyo basi.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Sasa Biblia inatuambia kwamba tuenende katika dunia tukawafanye nini?
wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Soma na ndio.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ashikanishe hiyo verse na kitabu cha Marko 16. Marko 16, 16, 15 natumai. Hebu ishikanishe.
15 nasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Sasa mwalimu wangu, kinachohitajika cha kwanza ili mtu aweze kubatizwa ni nini? Kando na kuamini, kuna kitu kingine imetajwa hapo mbele.
Afundishwe.
Afundishwe, ahubiriwe. Maana wengi wetu tunapata ya kwamba ndio tumebatizwa lakini hatujaweza kuhubiri. Sasa hapo ndio matatizo inakujia. Hatuwezi kuruka hiyo method ama hiyo pattern ambayo Mungu amepeana. Cha kwanza lazima tuhubiriwe, Tuamini, kisha baadaye tuweze kufanya nini?
Ubatizo.
Kubatizwa. Lakini unapata sisi tumeruka kuhubiriwa, na unapata kwamba tayari tunasema tumefanya nini? Sasa hapo ndio balaa inatokea. Maana wengi wetu tumebatizwa na ile maji mengi, lakini kuna mambo fulani ambayo bado haijaingia katika mawazo. Hebu nipe Petro, nini kwanza inahitajika? Lazima tuweze kuhubiriwa kwanza, na si kuhubiriwa tu injili hii ambayo watu wanahubiriwa ambayo imeligoshiwa. Hapana, injili ambayo ni halisi. Hebu soma hiyo
Petero wa kwanza inasema hivi,
1:23. Ndio,
inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
soma. Kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili.
si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima.
Sasa kile ambacho kinazaa watu mara ya pili ni nini? Ni neno la Mungu. Na kwa hivyo wale ambao tutasema kwamba tumezaliwa mara ya pili, pasina hilo neno ndani yetu hatujafanya nini? Na ndiposa Yesu anahimiza kwamba lazima kwanza tuweze kuhubiriwa ili tuweze kuamini kabla tuja kuwa wenye kubatizwa. Na ndiposa anasema kwamba si neno tu lolote, lakini neno ambalo ni la kweli. Hiyo statement ni ya muhimu pia kuzingatia. Hiyo ni statement ambayo ni ya muhimu sana kuweza kuzingatia. Maana wengi wetu tumebatizwa katika neno ambalo ni la uongo, na neno hili la uongo halina uwezo wa kuokoa watu. Hiyo ndio taabu. Neno la uongo halina uwezo wa kuokoa yeyote. Ndiposa Yesu anasema kwamba lazima, ama neno linatuambia kwamba tunazaliwa kwanza na neno, tunahubiriwa wenyewe, tunajisomea kabla tuja kuwa wenye kukimbia pale majini. Maana wengi tunataka kuharakisha kukimbia majini pasina hiyo kweli ndani yetu, na kwa hivyo tabia zetu tunapata kwamba zinapingana na ile kweli ambayo tunaongea kuhusu. Yakobo 1:18, maandiko inatilia nguvu jambo hili. Yakobo 1 mstari wake ni wa 18. Tunajaribu tu kuona jinsi ambavyo swala hili la kubatizwa, kwa nini Mungu aseme amin amin? Mara nyingi tunasema hizi doctrines zinahusu watu wengine, pia nasi ziko na. Hebu soma hivi.
Inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa,
Ndio. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa. Soma.
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Asanti. Na kwa hivyo Mungu ili aweze kuzaa mwanadamu anatumia mbinu ambayo ni tofauti ambayo sisi wanga tunatumia kupata watoto, ambapo Biblia inasema anatumia neno la kweli.
La kweli.
Neno la kweli. Hiyo ni kitu ambayo huwezi tenganisha na Biblia. Neno la kweli ndio linatumika kwa ajili ya mtu kuwa na hali ambayo ni ya kuzaliwa. Mungu ako jealous na ukweli wake. Ndiposa na uzingatie sana. Anatumia neno kuwa wenye kuzaa. Na kwa hivyo wewe ambaye unasema kwamba wewe ni wa Kristo, uko upande wa Mungu na huo ukweli hauna, ama una profess kinyume na hiyo kweli, hakuna uhusiano uko nao na Mungu. Hiyo ni Biblia. Hiyo ni principle ambayo ni ya Biblia. Maana tukianza kukagua kagua madini na madhehebu na hata na watu katika ulimwengu ambao tunaishi ambao wanasema ya kwamba wamezaliwa mara ya pili lakini ukweli hawana, basi inakuwa wao wanaitanishwa tu na Kristo, ama wamebatizwa ile ubatizo ambao tu ni wa maji, lakini ukweli ambao ni wa Kristo hawana. Neno hili lazima tuweze kuwa wenye kuhubiriwa, lazima tuweze kulijua, na haswa neno lile ambalo ni la kweli. Sasa sikia hii, maana imekuja katika mawazo yangu, maana ni ya muhimu sana, tuwezi kuwa wenye kuiweka kando. Hebu nisomee kitabu kimoja hapa ambacho kinaweza kuwa chenye kuchangia sana. Kinaweza kuwa chenye kuchangia sana. Lazima kwanza tumeweza kuweka principle ya kuwa lazima tuweze kuaga, lazima tuweze kufa. Hiyo ni principle ambayo ni ya Biblia. Haya, sikia hapa. Hebu soma quotation iko hapo mwalimu, maana inaweza kuwa ni nzuri. Kwa nini tunazingatia jambo hili sana? Hebu kwanza nipate Steps to Christ 44. Inaweza kuwa nzuri. Kuna kitu fulani ambacho nataka kuweza kuestablish hapo, maana kuna kweli nyingi katika Biblia ambazo tunataka kuzijua, lakini kuna jambo fulani ambalo Roho Nabii inatuambia ambayo ni muhimu. Hebu soma Steps to Christ 42 inasema Steps to Christ 42. Kwanza tutengeneze hiyo tunapoendelea. Hii ni safari ambayo Steps to Christ SSC 42. Hiyo ndio Steps to Christ
42.1.
Inasema inakuja. Steps to Christ pages 42.